E bana, dirisha la usajili kwa upande wa Ligi Kuu Soka Tanzania linaendelea, na kama unavyofahamu tumekuwa tukikujuza taarifa mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinajiri katika usajili. Kwa upande wa Simba Sports Club bado wanaendelea kushusha vyuma, lakini pia Young Africans nao wanaendelea kushusha vyuma, lakini pia michuano ya CHAN inaendelea. Nimempata leo Mwayombo kusikojulikana, baada ya kitambo kirefu leo nimekutana naye. Bwana Mwayombo, mambo vipi?
Niko poa.
Shwari?
Fresh.
Bwana ana makofia yako haya, kila tukikutana una kofia mpya. Unachukulia wapi hizi?
Kuna meneja yangu anaitwa Joe Creator.
Anakuletea hizi.
Anazitafuta, baada ya hapo zinatumwa kwa bibi Njombe, anazibariki, alafu zinarudi mjini naanza kuvaa.
Sawa bwana Mwayombo, kitu ambacho kinaendelea mjini, stories zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na usajili, lakini pia kuna story ambazo ni za sintofahamu kidogo kwa upande wa baadhi ya wachezaji. Sasa leo tumekutana hapa, watazamaji wanataka kufahamu mambo kadhaa kuhusiana na usajili. Kwanza tuanzie hapa, usajili ambao unaendelea Simba pamoja na Yanga. Wewe kwa upande wako una maoni gani?
Ya, maoni yangu naona timu zote mbili zinafanya usajili wa kuzingatia. Yaani ukiangalia Yanga ameondoka Khalid Aucho eneo la katikati ya uwanja, wameenda kumleta Musa Bala Conte, wameenda kumleta yule bwana mdogo anaitwa Lassine Kouma. Wamemleta yule katika lile eneo. Kwa naamini yote kwa yote ni kujitafuta ili timu iwe bora zaidi. Ukiangalia Yanga walikuwa na upungufu kwenye eneo lao la ushambuliaji, wamemleta Celestine Eka, mchezaji ambaye alifunga mabao 13 msimu uliopita na kutoa assist 12 kule Ivory Coast akiwa na Zoman FC sambamba na ASEC Mimosas. Wamemleta Andy Boyeli, mchezaji ambaye katika mechi 24 kama sikosei pale PSL alifunga mabao 6. Unajua ligi ya PSL washambuliaji huwa hawafungi mabao mengi. Ukiangalia hata mfungaji bora utakuta ana mabao mengi sana, ni kitu cha kawaida. Yes, ni kitu cha kawaida, ni kitu cha kawaida. Kwa sababu msimu uliopita nahisi alikuwa na 14 kama sikosei. Yes, 14 ama 15 hivi. Yes. So, yes. Kwa hiyo unapata picha hapo kwamba Yanga wamegundua kwamba safu yao ya ushambuliaji msimu uliopita haikuwa sawa, wameamua kuongeza watu na wameongeza watu wawili kwenye mazingira tofauti. Ekua ana enjoy zaidi kucheza kama second striker. Ina maana unaweza kumpanga na Dube akacheza, unaweza ukamwanzisha na Andy Boyeli akacheza. Lakini kitu ambacho wamekiongeza pia kwa Andy Boyeli ni pale mwalimu labda anapoamua kutumia mipira mirefu, hasa akikutana na timu ambazo zina walinzi imara na wanaotumia nguvu nyingi, wanahitaji kuwa na striker kama yule. Kwa hiyo ndio maana wameenda kumchukua striker kama yule. Ukiangalia Simba msimu uliopita safu ya ushambuliaji iliwaangusha. Safu ya ushambuliaji ya Simba iliwaangusha sana. Wameenda kutafuta washambuliaji nao. Yes, wakati huu Jonathan Sowah kwangu ni usajili mzuri sana. Kama Sowah akiwa kwenye ubora wake, asifanye vile vituko vyake vya nje ya uwanja, ina maana Simba wamepata mtu wa kuwavusha katika mashindano mbalimbali, kwa sababu Sowah hahitaji nafasi nyingi kufunga mabao. Wote tumeona akiwa Singida Black Stars amefunga mabao 13 katika mechi chache tatu, mechi 14, mabao 13. Unapata picha hapo kwamba ni mchezaji wa kiwango cha juu. Ilikuwa ni dakika 1128, mabao 13. Yes. Na mechi ya kumaliza dakika 90. Yes, kuna mechi ambazo alikuwa anatoka pia. Yes, na zingine alianzia bench akafunga hayo mabao. Sasa unapata picha kwamba ni mshambuliaji wa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo kwangu Simba huu usajili pia wamesajili magoli ya ubingwa. Simba wamesajili magoli ya ubingwa. Yes, unapompata mchezaji kama huyu umesajili mabao ya ubingwa. Wakati kwa upande wa Yanga kwa Celestine Ecua, yes, na Andy Boyeli, naamini wamesajili mabao ya kuwafanya wawe tishio CAF Champions League msimu ujao.
Bana, Simba Sports usajili wao wanaendelea kuimarisha kila eneo, wameligusa kwa hivi sasa. Kwa maana tayari tumeona kuna beki kutokea Afrika Kusini. Ilikuwa ni nadra sana kuweza kupata mchezaji kutoka kwenye timu kama Mamelodi Sundowns, lakini tumeona Simba wameingia Mamelodi Sundowns na wamepata mchezaji pale. Kwa upande wako sasa, kwa ukubwa ambao Simba wanao na wachezaji ambao wanawasajili, inaendana na ukubwa wao au ni mchezaji ambaye labda alichokwa kwenye ligi yao?
Hapana, kuna mvuto Simba umeutengeneza Afrika. Ukizungumzia moja ya timu ambayo ina mvuto zaidi nafikiri kutoka Tanzania nje huko ni Simba. Yes. Simba miaka 4 haijachukua ubingwa, lakini Simba ni timu ambayo ina nguvu sana nje ya Tanzania. Na hasa mafanikio yao kufika finali kombe la shirikisho msimu uliopita yamechochea zaidi. Yes, Simba huko nje inajulikana kama timu kubwa sana. Yaani na kijiji chake ina mashabiki wengi, inawavutia watu wengi. Hii inachangia pia Simba kuwa na nguvu hii ambayo wanayo. Kwa hiyo mimi sijashangaa Simba ina mvuto wakati huu.
Unavyoizungumzia Mamelodi, mchezaji kama Lucien Delorme alikuwa analipwa kama milioni 48 kwa mwezi hivi. Yes. Ukiona amekubali kuja Simba, ameona Simba ni platform. Yes, kwa nini asichague kucheza timu ndogo za pale Afrika Kusini? Sababu pale Afrika Kusini zipo timu ndogo nyingi tu. Angeweza kwenda Sekhukhune United, wakamlipa milioni 50. Yes, angeweza kwenda hizi timu sijui Siwelele FC, angeweza kwenda kwenye timu Amazulu FC, ni timu yenye pesa. Lakini yeye Cape Town City. Lakini kwa nini amekuja Simba? Amekuja Simba kwa sababu anajua anakuja kuandika historia. Simba anashiriki michuano ya kimataifa. Yes, ataonekana zaidi kwenye soka la Afrika. Kwa hiyo mvuto wa Simba pia umechangia, na pia ushawishi wa kocha wao Fadlu Davids kuwavuta hawa wachezaji kutoka Afrika Kusini kuja kucheza hapa ndani.
Utambulisho wa wachezaji wa Simba mpaka hivi sasa wametambulisha wachezaji wa kigeni na wazawa pia wametambulishwa. Tumeshuhudia Morris Abraham pamoja na bwana mdogo Semfuko wametambulishwa pale kwenye kikosi cha Simba, lakini hakuna yale maneno ambayo watu walikuwa wanasema kwamba kumbe mchezaji mwenyewe ndio huyo. Tumeona kama mapokezi yamekuwa ni very positive tofauti na misimu mingine. Tuseme kwamba usajili wa Simba umewaridhisha wanasimba wote ambao wanaendelea kufuatilia timu yao.
Au unajua kwa nini umewavutia? Kwa sababu ya vipaji. Ukimzungumzia Morris Abraham ni kijana mdogo ambaye tulianza kumuona ile nini under 17, timu ya taifa ya under 17 ile ya mwaka 2017 alifanya vizuri sana kama unakumbuka. No 2019 ile under 17 ya mwaka 2019 nafikiri alikuwa captain. Yes, mimi nimeanza kumuona kama 2017 hivi. Kwa sababu ile timu walianzia ilikuwa ni chini ya umri wa miaka 15. Alikuwepo, nilikuwa naenda Karume pale. Kipindi hicho yeye na kina Kevin John na magolikipa fulani hivi kutoka Tanga nilikuwa naona anacheza cheza pale. Yaani nilikuwa nikimwangalia tunamuona ni kijana fulani mwenye kipaji, anatumia mguu kushoto, fundi sana. Anajua kutengeneza mpira vizuri sana. Ina maana kuna vitu vya kuongezea. Sasa ameenda Ulaya, amepita pita Ulaya kule. Lazima kuna vitu umemuongezea. Mimi naamini Fadlu Davids kuna kina Mohau Nkota, kina Mbokazi wale, kina Sibisi, ile Mofokeng. Yule wakati yupo Orlando amefundisha ile timu ya vijana, amewafundisha wale. Yes, kama ameweza kuwafundisha wale, tumeona leo wamekuwa wachezaji wakubwa Afrika. Hawezi kushindwa kuwafundisha wa vijana. Ana miaka 21 sasa hizi. Anaweza kumtengeneza akawa mchezaji mkubwa zaidi. Ukija kwa huyo mchezaji pia aliyotoka Coastal Union, yes, anaitwa Semfuko, Hussein Daudi Semfuko. Ni vile vile ni kiungo ulinzi lakini fundi fundi. Yaani wao wa kisasa hawa. Anazima katikati, ananusa hatari zile, anaokoa, ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi. Wale ni wachezaji ambao hutaki kuwapa majukumu makubwa, mapresha kubwa, ila ni wachezaji wa kuwatengeneza wakue. Kadri siku zinavyozidi kusogea, wanaweza kuja kuwa wachezaji wakubwa sana. Mimi naamini hivyo. Yeah.
Pengine watu hawana imani sana na ile falsafa ya Simba, wanaamini kwamba kile ambacho kimewatokea wachezaji wengine kama kina Edwin Balua, kina Ladack Chasambi, huenda pia kikawa ni changamoto kwa hao wazao ambao wanaingia kwenye kikosi cha Simba kuelekea msimu ujao. Wewe kwa upande wako una kipi cha kuzungumza hapa?
Usajili wa Simba msimu huu, Fadlu Davids amehusika. Kocha mwenyewe, yes, amependekeza. Na target aliyopewa ni nusu finali Champions League. Umeona? Kwa hawa wachezaji wazawa nao wasajili, manake anaamini wanafiti kwenye mfumo wake. Sasa kama wanafiti kwenye mfumo wake, manake wasipopangwa yeye ndo amekosea. Ina maana lawama zote msimu ni za Fadlu Davids. Msimu uliopita wale wachezaji wengi waliwakuta, nafikiri alimsajili Ateba, Ahoua na Kamara, wachezaji watatu. Yeye ndo aliwasajili. Katika hao wachezaji watatu, wawili walifanya vizuri sana, Kamara na Ahoua. Huyu mwingine alifanya vizuri ila bado watu hawakulizika na uwezo wake, japokuwa aliweka kamba 13 Ateba. Kwa hiyo kama wachezaji waliowasajili yeye walifanya vizuri, basi hata hawa waliowasajili msimu huu wanatakiwa kufanya vizuri, ama naamini watafanya vizuri. Yes.
Na tunazungumza hivi Simba msimu uliopita kocha wao Fadlu Davids alisema kwamba ameshatengeneza msingi. Kwa hivi sasa kinachoendelea ina maana ni kuitoa timu pale ilipokuwa na kwenda mbele. Na wameondoa wachezaji wengi, na wengi walioondoka ni wale ambao walikuwa hawapati nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza. Waliokuja sasa kina Kante, kina huyu Alassane Maodo Kante, kina Morris Abraham, tumeshuhudia pia kina Jonathan Sowah. Unaamini kwamba hawa waliokuja sasa sio watu wa kwenda kureplace nafasi za benchi, bali ni watu wa kwenda kuanza kikosini?
Mfano kama Alassane Kante ameletwa kwenye kikosi cha Simba kama mbadala wa Fabrice Luamba Ngoma, kiungo wa mkongwe ambaye alikuwa umri wake umesogea, lakini alikuwa anafanya makubwa Simba, na kocha Fadlu Davids mwenyewe alisema wasimuongezee mkataba. Yes, kwa viongozi wasipambane kumuongezea mkataba, akamwacha aondoke. Kwa Kwa hiyo Tume yule ni mchezaji mkubwa. Unajua nimeangalia takwimu zake kule, amecheza mechi kama 72 hivi kwenye ligi ya Tunisia kwa ujumla.
Misimu mitatu ile
Ehe, amefunga kama amehusika kwenye mabao kama 10 na ilikuwa ni 6 kwa 8. Yes, kama kwenye mabao 14 hivi.
kwenye eneo lake.
Yes, assist na mabao. Na alikuwa anatumika kama kiungo wa ulinzi. Mechi nyingi amecheza kama kiungo wa ulinzi, akaja akacheza kama central midfielder. Sehemu ambayo alikuwa anacheza nani? Fabrice Ngoma. Yes, hiyo ndio eneo ambalo alicheza mechi nyingi, central midfielder. Pia ametumika kama kiungo wa ulinzi, pia ametumika kama kiungo mshambuliaji baadhi ya mechi. Sasa kwa aina ya uchezaji wake, mimi sitegemei kumuona na kuja Simba kuanza kukaa benchi. Nategemea kumuona na kuja Simba kupenya kikosi cha kwanza na kuendeleza alipoachia Fabrice Ngoma. Na ukiangalia sifa yake, ana uwezo mkubwa sana wa kuanzisha mashambulizi, ana uwezo wa kupiga mashuti. Kuna kitu ataongeza kwenye kikosi cha Simba.
Hapa Alassane Maodo Kante, hapa Bala Musa Conte, wote wametoka kwenye ligi ya Tunisia, na watu wanasema kwamba kwenye ligi ya Tunisia ukipata kiungo wa ulinzi basi unakuwa umepata mchezaji wa maana kweli kweli. Kwa upande wako una kipi cha kuzungumza hapa na unatarajia nini kutoka kwa hawa viungo wawili ambao wamekuja kwa mapacha wa Kariakoo?
Mimi nategemea makubwa wote wawili. Yani huyu wa upande wa pili wa Simba Alassane Kante atafanya vizuri, upande wa pili bwana Bala Conte naye nategemea kumuona akifanya vizuri, kwa sababu asipofanya vizuri Conte, ina maana Yanga watakuwa wameanguka eneo la katikati ya uwanja, wataenda kuteseka kwa sababu Aucho hayupo tena. Yes, na Yanga watakuwa wanakabiliwa na mechi nyingi kubwa za kiushindani. Kwa hiyo lazima itakuwa pigo kwa upande wao. Kwa hiyo mimi naamini wote ni usajili mzuri. Kila timu imepata mchezaji sahihi. Kikubwa ni tuwaone uwanjani waonyeshe ubora wao. Wakopi na kupaste kutoka kule. Yes, yeah. Wakopi na kupaste kutoka kule walete hapa. Mimi naamini mambo yatakuwa vizuri. Nilimuona Bala Conte Bizetini aliagwa vizuri sana. Yaani si no, huyu Kante anaitwa nani?
Alassane Maodo Kante.
Alassane Maodo Kante aliagwa vizuri sana yule jamaa. Mashabiki, unajua ukiona watu wamebaki uwanjani mechi imeisha, wanakupigia makofi. Yes, mechi ya kirafiki wamekuandalia. Maana yake wewe ulikuwa mchezaji muhimu. Wanakupa na tuzo bwana, ondoka bwana. Mashabiki wanalia na kulia. Ulikuwa ni mchezaji muhimu. Sasa tunasubiri kuona siku akiondoka Simba pia mashabiki wa Simba wampigie makofi kwa sababu bado ni mdogo. Na kama unavyojua project ya Simba, ukiuwasha moto miaka miwili, maana miaka miwili ijayo ndio kama atakuwa miaka kama 26 27. Yes, wanakupiga bei, ni maisha ya kawaida. Yeah.
Bana, tulisikia sikia kuhusiana na Jean Charles Ahoua, alikuwa akitajwa tajwa kwamba anahitajika kwenye timu ya JS Kabylie ya kule nchini Algeria. Taarifa zikoje?
Ni tetesi zipo ambazo walitoa dola 600,000. Ukipiga hesabu wataalamu wa mahesabu watasema hapo.
Bilioni 1 hiyo.
Yeah. Lakini kwa Simba bado wapo tayari kumwachia. Simba bado wapo tayari kumwachia aondoke wakati huu. Yeah. Hawapo tayari kumwachia aondoke wakati huu kwa sababu bado wana project naye. Na Simba hawa vijana waliwaambia bwana ikifika msimu ujao wanaweza kuwauza wote kwa sababu hata Elie Mpanzu naye amekata ofa, unajua. Kuna ofa kutoka Royal Antwerp Ubelgiji, yes. Kuna ofa ya kutoka Algeria RS Berkane, kuna ofa ya Reims ya Ufaransa, kuna ofa ya Nice. Bado hajataka kutoka. Watu wanamsimamia wameona ni bora kaondoka msimu ujao. Kwa ina maana target hawa wachezaji wamepewa bwana, wape mafanikio Simba kimataifa. Msimu ujao wakaandika rekodi, yani wakafanya makubwa kama waliofanya msimu huu, labda wakafika nusu finali CAF Champions League, thamani yao itakuwa juu zaidi na wao watakuwa wamekomaa zaidi. Yani watakuwa yeah.
Umemzungumzia Mpanzu bwana, umenikumbusha kitu. Tunapozungumza hivi sasa Simba wapo nchini Misri, lakini bado hakuna taarifa za Elie Mpanzu kwamba amejiunga na kambi ya timu hiyo. Kwa upande wa taarifa zake zipoje? Maana mashabiki pia walikuwa wanauliza bwana, Mpanzu vipi amejiunga na timu, imekuwaje? Nikasema siku nikimpata Mwayombo nitamuuliza.
Kwa mashabiki wa Simba nawathibitishia leo Elie Mpanzu Kibisawala kesho atakuwepo Misri kambini.
Kesho siku ya Jumapili.
Kesho Jumapili tarehe 3. Kesho Elie Mpanzu Kibisawala atakuwepo kwenye kambi kule Misri. Na kwa sababu ametrend sana najua Simba hawatamuonyesha mapema. Ila kwa sababu friji zangu huwa aligandishi muda mwingine nimeamua kuitoa hii.
Watamficha ficha.
Kwa hiyo Elie Mpanzu kesho atakuwepo Misri.
Kuna jamaa anasema kama vipi Mpanzu akifika kambini kule, akifika mazoezini Simba wamtambulishe tena upya.
Kwa nini wamtambulishe?
Anasema ili watu jamaa zako wa Bwawani waumie zaidi.
Alafu kuna siku sasa wiki ijayo nitakwambia kwa nini Bwawani hakumpata Mpanzu. Hadi moja ya kigogo wao alikuwa na chat naye kabisa. Nitakupa hiyo exclusive ya moto kabisa.
Hata ushahidi unao, yani akibisha tunatoa hadi nani message. Tunazionyesha. Akibisha tu tunatoa.
Kwa hiyo kumbe Yanga walikuwa wanamtaka Mpanzu.
Kabisa. Ndio maana afisa habari wao walikuwa wanasema Eli alikuwa anajua mchongo, yani walimwambia vunje mkataba Simba. Kwa hiyo walimpa mzigo avunje mkataba Simba.
Walimpa Elie Mpanzu mzigo.
Walimwambia tu wanampa. Walimwahidi mshahara milioni 35.
Kwa mwezi.
Yes, yani bonus ya mechi milioni 3.
Kila mechi. Mambo yakaenda ndivyo sivyo.
Yani mambo kaenda. Simba wana bahati.
Simba na bahati.
Kuna mtu mmoja amewasaidia sana.
Utamsema.
Siwezi kumsema.
Kwa sasa hivi bado kumsema.
Sasa hivi siwezi kumsema.
Sawa bwana, tumalizie na hii taarifa ya Kibu Dennis Prosper, ambaye yeye tuliona ameitwa kwenye timu ya taifa lakini baadaye jina lake likaondolewa akaingizwa Idi Suleiman Nado. Taarifa zake zikoje pia, maana wana Simba pia wanakuwa na wasiwasi.
Kibu Dennis Prosper si alikuwa kufanya majaribio kule. Kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi, Simba walikuwa tayari kumuuza Kibu. Yes, wapo tayari. Kama kuna timu imeweka mzigo mezani wa kueleweka, wanampiga bei. Yes, pamoja na Ateba yule pale. Mzigo ukaeleweka mezani. Unajua Simba kwenye issue za kuuza wachezaji huwa hawana baya. Simba wewe bana, wape pesa tu, bana mzigo huu hapa. Wanakuuzia. Na wanamwambia kabisa mchezaji, bwana sikiliza, upo kwenye timu yetu, ni biashara. Mfano kama akina Elie Mpanzu au wanajua kabisa bana, tunacheza Simba msimu huu wa pili, dili zikija fresh, mambo yakiwa fresh, wanacho tuacha tuondoke. Ni maisha ambayo Simba amezoea. Yaani Simba wanaamini kwenye football kuna biashara. Yeah, kwa hiyo kama Kibu alienda kufanya, nimesikia alienda kufanya majaribio kule. Deal ikiwa fresh, Simba wanamuuza.
Lakini tunavyozungumza ni kwamba amejiunga na timu au bado?
Bado.
Bado yupo Marekani bado.
Nafikiri ameshatua Tanzania Kibu.
Yupo.
Ameshatua, yani labda kama atakuwa ameenda Misri labda toke leo ama toka jana sijafuatilia, lakini tayari amesharudi. Yes, tayari kwa kujiunga na timu.
Okay.
Yeah.
Sawa, tumalizie na kwa upande wa Young Africans ambao nao bado wanaendelea kushusha vyuma na kuna zile za ndani au zile ambazo zinasemwa semwa kuhusiana na Mohamed Hussein.
Yeah, Mohamed Hussein. Oh, yeah, unajua meneja nimsimamia Mohamed Hussein ni mshikaji mkubwa sana wa rais wa Yanga. Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa hichi kitu. Inawezekana hata Mohamed Hussein alikuwa anacheza Simba huko akiwa na mkataba wa Yanga. Kabisa.
Kwa hiyo ni kwamba ni mchezaji wa Yanga sasa.
Yeah, mimi namuona ni mchezaji wa Yanga tayari. Mchezaji wa Yanga kwa sababu kwa vyanzo taarifa nilizonazo mimi muda mrefu kila kitu kilishaisha muda mrefu. Na ndio maana aliamua kuaga mapema. Si angekausha tu kwanza hata wampe thank you akumpa. Na ndio maana hata kile kikao kile unakumbuka kuna kikao mimi kuna siku nilienda nilirekodi video nikaposti mtandaoni kwamba Simba inawaacha wachezaji, nikawataja wale wachezaji wengi wameshaachwa. Watu wengi wanatoka na utajuaje wewe? Lakini mimi nilijua, niliambiwa yani tangu kwenye kile kikao kiliamua Mohamed Hussein aondoke.
Asibaki.
Kwa sababu inavyoonyesha meneja wake anayemsimamia alishafanya mazungumzo na upande wa pili kitambo sana.
Kwa hiyo Simba
Na mzigo wa kule na mshahara wa kule ni mkubwa sana ambao Simba hawataki kumpa. Au kwa kivote vile. Mohamed Hussein anaona pale anamaliza. Yes, anaenda kuondoka. Mtu ambaye anasaini mkataba nafikiri ni Shomari.
Kapombe
Yeah, Shomari anasaini mkataba.
na anakuwa captain.
Ataendelea kuwepo. Sasa issue za captain mimi sijui, ila ataendelea kuwepo Simba, Shomari Kapombe. Yeah.
Taarifa za wachezaji kutokea Mamelodi Sundowns, Rushine De Reuck tumeshaona tayari ameshatambulishwa, na leo tumeona Mohamed Bajaber Mkenya huyu ametambulishwa. Taarifa zake zikoje, ubora wake? Maana wanasimba wengi wanaonesha kwamba ni kama wamegawanyika sasa kwenye usajili huu.
Mimi nilikuwa nafuatilia ligi ya Kenya msimu uliopita kwa sababu inaonyeshwa. Muhammad Bajaber ni moja ya vijana ambao wana kipaji kikubwa sana. Wao wanamuita Bajaber. Nilikuwa namfuatilia mtangazaji anapomtangaza, anapotangaza jina lake, anatamka kama Bajaber. Alikuwa na ufundi mkubwa sana mguuni, anavutia kumwangalia. Anacheza type ya Elie Mpanzu. Ana kevu sana, ana kevu sana. Anatoka kulia, kushoto, anapiga miguu yote. Yes, kuna mabao mazuri sana alikuwa anafunga. Yaani ile unamwona anamlambisha nyasi fullback wa kulia, anadash kama anaingia ndani, anadisha kushoto, kulia. Akiona space tu kuona uso wa goli lako, ana kevu ule. Yaani anamwangalia golikipa. Sasa ametokea kushoto huku. Manake anamtafuta golikipa upande wa kushoto kwake, kushoto kwake, kulia kwake, kwake yeye ni kulia. Lakini kwa upande wa golikipa ameweka golini ni kushoto kwake. Anaweka mpira kule mbali sana far post, mpira unaenda nyavuni. Akitokea upande wa kulia ni vile vile. Anaenda kumtafuta golikipa upande wake wa kushoto, lakini kwa golikipa inakuwa upande wake wapi? Wa kulia. Mpira unaenda nyavuni. Kwa hiyo Ni mchezaji mzuri mwenye kipaji kikubwa na umri wa miaka 22. Tumuombee akliki. Yaani kama Duke Abuya alivyowaka pale Yanga, kwa sababu naye ametoka polisi, na yeye aje awake Simba. Msimu ujao utakuwa na burudani. Simba watakuwa na winga wenye madhara vibaya mno. Huku Elie Mpanzu, huku Bajaber.
Sawa, na huku Bajaber katikati so.
Mabaki afu aua mviziaji, mabeki watalala na viatu. Yeah.
Na kwa taarifa zilizopo ni kwamba Wakenya wanasikitika kumkosa kwenye michuano hii ya CHAN.
Ana injury. Kenya wamemwacha kwa sababu ya injury, hayuko fit, wasingeweza kumtumia kwa sababu hata mechi za polisi za mwisho mwisho wa kucheza kwa sababu ya injury. Yes.
Wangeanza kumtumia kwenye nusu finali huko.
Sasa ndio maana wameamua kumwacha bana. Mwalimu akaona, unajua mwalimu Benni McCarthy amecheza mpira kwa kiwango cha juu sana. Anajua naweza nikamtumia nikamuumiza. Bora nimwache aende huko kwenye klabu yake mpya akaanze kutegeza mazingira. Ongeza kumtumia kwenye michuano hii wakamuumiza zaidi, ingemharibia ugali Msimbazi. Yeah, lakini ni kijana mwenye kipaji sana, fundi sana. Ana uwezo mkubwa sana wa kusakata kabumbu, vijana wanasema. Yeah.
Bwana Mwayombo, ni kushukuru sana, lakini pia kama una la kumalizia sasa kuelekea michuano ya CHAN, una kipi cha kuzungumza?
Tunatakia kila heri Tanzania. Mimi naamini ni wakati wetu kuandika historia mpya kwenye mpira wa Afrika. Tumekuwa tukisifika, tuna hamasa kubwa, tuna mashabiki wengi. Mimi nikitoka hapa naelekea Taifa kwenda kuangalia mechi. Ehe.
Na jezi yako ya Stars ile.
Na ninayo ile jezi yangu ya Tanzania ile. Unaijua? Ile ile ninayo ile. Na nikifika pale naokota jezi nyingine. Ni nafasi yetu ya kuwaonyesha Afrika kwamba Tanzania soka lipo. Yeah.
Bwana, shukrani sana Mwayombo.
Poa poa.